Mambo vipi traders, karibuni sana MPG Forex. Natumaini mtakuwa wazima wa afya. Sasa leo nataka tupeane tip kama ambavyo imekuwa kawaida yetu kupeana tips mbalimbali. Unajua nilifungua hii channel ya MPG Forex kwa sababu niligundua kwamba beginners wengi wa trading huwa wana concentrate 100% kwenye technical analysis, wanasahau vitu vingine tofauti tofauti, wanakazania kutafuta mbinu tu mbinu tu mbinu tu, unaona. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha beginners wengi wanakuwa wana stuck na wanashindwa kuendelea mbele, kwa sababu kila siku wanatafuta mbinu mpya, mbinu ambayo itakuwa ina 100% za ushindi, na hiyo mbinu haipo. Unaona, wanashindwa kuelewa kwamba trading ni technique. Sometimes unatakiwa uapply technique, uwe na technique fulani fulani. Sometimes lazima ujue jinsi ya kutrade. Sometimes unaikimbiza bei, yani unaweza ukawa usiwe na mbinu yoyote, lakini unaikimbiza bei na unatengeneza some amount of money. Unaona, kwa hiyo trading sio kwamba eti ni technical analysis na kuna mbinu fulani magical sana ambayo ukiwa nayo ndo unakuwa professional trader. No, sio hivyo. Trading ni ufundi. Trading ni tunasema kwamba ni ile art ya kutrade, jinsi gani wewe unajua kutrade, ni jinsi gani wewe unafanya trade zako. Kwa mfano naweza kukupa mfano rahisi. Kuna aina tofauti tofauti za kufanya trading. Kuna swing trading, kuna position trading, lakini pia kuna day trading, lakini bila kusahau kuna scalping. Sasa kwa huyu mtu ambaye anafanya scalping, yeye sio muhimu sana awe na strategy bora sana, no. Anakuwa tu ana strategy ambayo ni simple simple. Unaona, strategy ya scalper huwa ni simple sana sana, huwa anacheza na priceaction pamoja na kuangalia pattern fulani fulani ambazo zinakuwa zina high win rate. Unaona, zina probability kubwa ya kuleta ushindi au ya kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo mtu kama scalper sana sana, yeye kitu kikubwa kwenye soko anachokuwa anakiangalia, anakuwa anaangalia ule ufundi wa kutrade. Unaona, kwa sababu scalper ni mtu ambaye anaikimbiza bei, bei inashuka hiyo hiyo anaikimbiza, bei inapanda hiyo hiyo anaikimbiza, anatengeneza pesa. Kwa hiyo anakuwa na strategy ambayo ni simple, lakini kikubwa ni kwamba lazima awe na ule ufundi ama ile art ya kutrade. Unaona? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo beginners wengi huwa wanakuwa wanavisahau. Anakuwa tu anatafuta mbinu, anatafuta mbinu. Utaipata wapi mbinu ambayo itakuwa ina 100% za ushindi? Of course, unaweza ukapata mbinu ambayo ina asilimia kubwa za ushindi, lakini hiyo mbinu bila kuijumlisha na ufundi fulani wa kutrade ama mbinu fulani za kufanya trading, basi ni sawasawa na zero. Kwa hiyo kwenye hii video nataka nikupe tip nyingine ambayo itakusaidia kukupa ufundi wa kufanya trading. Ujue ni jinsi gani trading inavyotengenezwa na jinsi watu wanavyo manage trade na kupata kiasi cha pesa kinachotakiwa. Sasa basi, nadhani utakuwa unaona kwenye screen hapo kuna hizi ni dashboard nne tofauti nimeziweka kwenye screen moja hapa, lakini hii ni MetaTrader 5 desktop version ama PC version. Sasa kwanza nataka nikwambie kwamba of course unaweza ukatrade kwenye simu, lakini in reality ukitaka kutrade vizuri, trade kwenye PC. Unaona, trade kwenye PC, yani kwa maana ya kwamba unaona kama kwenye PC kama hivi hapo mimi nimeweka hii yote, hizi zote hizi dashboard zinaionyesha pair ya euro US dollar. Hii yote ni euro US dollar, lakini nimeweka katika time frame tofauti. Unaona, hicho ni kitu cha kwanza ambacho scalper unakihitaji. Unahitaji kuwa na dashboard ambazo zinakuonyesha time frame tofauti tofauti ili uweze kureact na price, kwa sababu scalper unatakiwa uwe ni mtu ambaye una react haraka sana kadri jinsi bei unavyoiona inabadilika kwenye time frame ya 5 minute, kwenye time frame ya 15 minutes unaiona bei inabadilika, una react. Unaona? Kwa hiyo hii dashboard ya kwanza hapa ni 1 hour time frame. Hii dashboard hii hapa ya pili ni 4 hour time frame. Dashboard hii hapa chini ya tatu ni 30 minutes time frame, na hii dashboard ni 5 minutes time frame. So hii dashboard ya chini kabisa hii ya 5 minutes time frame ndio dashboard yangu ambayo huwa nafanyia execution. Kwa hiyo execution nitazifanyia hapa, either nitabuy au nitasell. Unaona? Lakini huku kwenye 1 hour time frame pamoja na 4 hour time frame naangalia trend, umeona, naangalia overall direction ya bei inaendaje, na hasa hasa currently naangalia bei ina react vipi.
Unaona? Lakini huku kwenye 5 minutes ni kupress order, kuingia kwenye position pamoja na kutoka kwenye position nitatokea kwenye hii time frame ya 5 minutes. Unaona? Lakini hapa hapa kwenye dashboard yangu hii inakuwa na time frame nne tofauti ambazo zote zinakuwa zinanipa direction, zote zipo active na zinaniambia kwamba hii time frame ya 15 minutes labda inaenda wapi, au time frame ya 30 minutes inaenda wapi. Unaona? Time frame ya 1 hour inaenda wapi. Kwa hiyo nakuwa naona okay, direction imekaa inaelekea kwamba ina buy, labda kwa mfano direction ina buy kwenye 4 hour time frame. Nikija kwenye 1 hour time frame naona resistance nimezigundua au rejection fulani nakuwa nimezigundua, nakuwa naona okay, bei inaweza ikareact kwenda hapa. Sasa nikija kwenye execution kwenye 5 minutes hapa, ngoja ni zoom ili uone vizuri. Kama hii dashboard ya 5 minutes naweza nikaizoom. Kwa hiyo hapa ndo nakuwa nafanya execution kwenye hii dashboard ya 5 minutes, unaona? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimefichwa kwa beginners. Beginner unadanganywa kwamba unaweza ukatrade vizuri kwenye simu. Sio kweli. Let's be clear. Huwezi ukatrade vizuri kwenye simu. Unahitaji kupata dashboard pana kama hii ili uweze kucheza na price. Hasa hasa kama unataka kuwa scalper, kama unataka kufanya scalp, unatakiwa kupata dashboard, unatakiwa upate PC ya kawaida tu, lakini iwe na uwezo wa kuingia online, kuingia kwenye mtandao. Una download MetaTrader 5, unajisajili kwa broker, unaingiza credentials zako, then you are good to go. Unaanza kupress trade zako, unaona, lakini unapata experience nzuri. Unaona, unapata dashboard kama hivi nilivyokuambia, dashboard nne ambazo zinakuwa unazimonitor at the same time. Nadhani tunaelewana hapo. Na hapa hapa naweza nika press order, unaona, nadhani unaona hizi button za kubuy, kusell, na press order hapa hapa kwa sababu tayari hii ni real account nimeconnect na broker, XM broker. Hivi ni vitu ambavyo vimefichwa kwa beginners. Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba dhumuni la hii channel ni kufungua vile vitu ambavyo vimefichwa kwa beginners. Unajua ni industry ambayo kuna uongo mwingi sana ambao tunadanganywa. Kuna uongo mwingi mno. Sasa beginners ukija ukaingia kichwa kichwa, maana yake ndio hivyo, unaishia kuacha hela kwa broker, unaishia kupoteza hela, unaona trading ni scam, unaona trading ni mbaya, lakini kumbe haujajiposition kupata, haujajitengenezea mazingira wewe mwenyewe ya kuelewa trading inafanywaje. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa uvijue kwamba kwenye simu huwezi kutrade, huwezi kutrade kwenye simu. Sijui, lakini kwa mimi hapa naona ni ngumu sana kutrade kwenye simu kwa sababu nakosa hivi vitu ninavyovipata kama hapa kwenye dashboard ninavyovipata kwenye PC. Na hivi ni vitu vya msingi sana. Unaona? Haya, ngoja tu move twende kwenye tip nyingine ambayo ni ya msingi sana ambayo unatakiwa uielewe wewe kama beginner. Let's say nimeshaangalia, nimeshafanya analysis zangu hapa nikaona kwamba bei ita sell au ita buy. Nataka sasa ni place order. Kama nilivyokuambia time frame yangu ya ku place order mimi kama scalper ni 5 minutes time frame. Kwa hiyo nakuja hapa kufanya execution. Sasa ninapokuwa nafanya execution hapa kuna kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa ukijue kwamba kimefichwa kwa beginner. Nimekuja trading view hapa ili nikuonyeshe kitu kingine ambacho hawataki wewe ukifahamu. Hapa ngoja tu place order ili uone hicho kitu ambacho nataka nikuonyeshe hapa. Okay, let's say na buy sasa. Buy, buy tena. Unaona hapo naongeza order. Naongeza order hapo. Kwa wale watu wanaojua kufanya flipping wananielewa. Kadi bei inavyozidi kwenda upande wako unakuwa unaongeza order. Unaona hichi ni kitu kingine ambacho pia mentor wako hataki wewe ukifahamu. Anakudanganya unaweza ukatrade kwenye simu lakini sio kweli. Unaona? Kwa hiyo unaona kwa sababu tayari mimi inavyoshuka naongeza tena order za kubuy kwa sababu najua bei itaenda juu. Hii inaitwa flipping. Usifanye hii kama huna maarifa na huna elimu sahihi ya trading. Na hii tunafanya tukiwa na mtaji mkubwa. Unaona kama hii ni demo account ndio maana naichezea tu. Ni kuna kama dola 100,000 hivi ya demo, lakini sije mkaniquote vibaya. Unaona? Kwa hiyo hii inaitwa flipping. Hichi ni kitu ambacho ukiwa na mtaji mkubwa unaruhusiwa kufanya na kinaweza kukuletea return ndani ya muda mfupi sana ukapata pesa nyingi, lakini ndani ya muda mfupi sana unaweza ukapoteza hela nyingi na pengine ukachoma account kabisa, kwa sababu bei ikienda upande wako inaenda kwa kiasi kikubwa, na bei ikienda upande tofauti na wewe inaleta negative kubwa pia. Kwa hiyo you have to be careful. Unaona? Lakini ni kitu ambacho huwezi kukifanya vizuri kwenye simu. Unaweza kukifanya kwenye simu lakini kinakuwa huwezi kukimanage vizuri, kwa sababu kama hapa mimi naweza nikazi close hizi order zote.
at once, kwa mara moja tu nika close na zote order hizi nilizozifungua zika close. Unaona eh? Na ni order nyingi nyingi kweli kweli. Unaona? Kwa hiyo naona bei inaenda upande wangu, unaona hapa profit inayotengenezwa. Unaona eh? Plus 1515.67 US dollar, 4,000, unaona? Kwa hiyo bei ikiwa inaenda upande wako, inaenda kweli upande wako, ina move kwa kiasi kikubwa na unaona profit kweli kubwa. Hii hapa profit hii. Unaona eh? Sasa hivi tu hapa tayari dola 30,000, dola 3,590. Unaona? Lakini hii ni kwa sababu mtaji ninaotumia hapa ni mkubwa, lakini hii ni demo account. Mtaji wa dola 100,000, dola 100,000, USD 100,000 ni mtaji mkubwa kwelikweli. Kwa hiyo unaweza ukaona, naweza nikaendelea tena ku place order. Hii inayokuonyesha hapa ni art of trading, ndio jinsi professional trader wanavyo trade na wanavyo manage position zao. Sio tu unabonyeza kioda kimoja unakaa unaanza kusubiri order inaenda upande wako, unataka trend ilipande juu, itakuchukua muda gani hadi trend ifike hiyo sehemu unapotaka. Unaona? Na badala yake unaweza ukawa unaongeza position kadi jinsi bei inavyoenda. Kisa usiongeze position kama unavyoona mimi ninavyobonyeza hapa. Mimi hii ni demo account, ndio maana nabonyeza tunachezea ili nikuonyeshe wewe, nikueleweshe ujue jinsi ya kufanya hivi, ila utatakiwa umanage vizuri bei. Sio tu unaongeza unaweka oda nyingi, no, unatakiwa uongeze oda kadi jinsi bei inavyoenda upande wako. Na kwanza unatakiwa utumie lot size ndogo kabisa ya 0.01. Unaona, bei ikienda upande wako, labda imeenda pips 10 upande wako, unaongeza oda nyingine. Unaona, bei imeenda tena pips 20 upande wako, unaongeza oda nyingine. Bei imeenda, ndio hivyo tunavyoongeza oda kidogo kidogo taratibu. Lakini sasa kwenye hii video hapa, kwa sababu mimi nataka nikuonyeshe fast, siwezi kusubiri mpaka bei iende upande wangu pips hizo 20, itatuchukua muda mrefu sana na tutakaa kimya kwa muda mrefu kwenye hii video. Kwa hiyo ndio maana nakuwa tuna press order ili uone jinsi tunavyokuwa tunaongeza. Kwa hiyo kadri jinsi bei itakavyokuwa inaenda upande wako, lakini bei ikiwa inaenda tofauti na wewe unatakiwa uwe una close order. Bei ikiwa inaenda tofauti na wewe una close order haraka sana. Bei ikienda sawa sawa na wewe ndo unafanya nini? Una add more positions. Unaona? Una add position kama hivi. Unaona? Hizi zote ni position na add. Na ibuy zote za kubuy na ibuy, lakini naruhusiwa kwa sababu mtaji ni mkubwa uliopo, ndio maana naruhusiwa ku add position nyingi nyingi kwa sababu mtaji ni mkubwa wa dola 100,000. Unaona? Sasa hivi ni vitu ambavyo vimefichwa kwa beginners. Unaona? Vimefichwa kwa beginner. Hii inaitwa flipping. Lakini ni hatari pia, sio tu ya kufanya fanya, ukifanya ovyo ovyo utajikuta unapoteza hela ndani ya muda mfupi sana. Unaona? Kwa hiyo inafanywa kwa maarifa sahihi na unafanya ukiwa na tayari unajua kutrade na unajua jinsi gani bei inavyotembea na unajua kwamba lot size uliotumia na una uhakika bei itaenda upande wako, which means unajua kufanya technical analysis, unajua fundamental analysis na unajua kwamba kwenye trading kupoteza it is a part of the business. Kwa hiyo hii inaitwa flipping, wengine wanaita flipping, wengine wanasema kwamba tuna add more position whatever, lakini ndo hivyo concept yake ndo hii kwamba kadri jinsi bei inavyokuwa inaenda upande wako. Unaona kama hapa mimi sasa bei inaenda tofauti na mimi, unaona hasara yake dola 5,453, 58, dola 5,000 hapa tu kutoka tu hapo kwenye nilipoingia kwenye order hapa kwenye huu mstari hadi hapo, unaona dola 5,000. Je, assume bei imefika hadi hapa tayari dola hata 70,000 tayari itakuwa ishapotea ikifika tu hapa hapa kwenye hii kasa, unaona. Kwa hiyo ndio maana ni hatari kui-add. Mimi nimeadd mengi hapa ili kukuelekeza wewe, lakini wewe usiadd namna hii, wewe utakuwa una add kidogo kidogo, order moja baada ya moja, na inategemea mtaji wako ni kiasi gani. Sio eti una dola 10 alafu una add position 5 6, no. Unaona, unatakiwa labda una dola 100 unaweza uka add position 5. Unaona, hiyo ni safety, inakuwa ni salama kwa ukuaji wa akaunti yako. Unaona, una add position zako 5 zikienda upande wako fresh, basi unakuwa ume double profit na unakuwa ukitoka kwenye market unatoka na profit kubwa zaidi, tofauti na ukiwa umeingia na position moja ile ile. Umeona? Kwa hiyo nadhani utakuwa umeelewa hichi kitu, utakuwa umeelewa flipping, jinsi ya kufanya flipping na Namna gani flipping inaweza ikakuingiza kwenye hasara muda wowote na namna gani flipping inaweza ikakuingiza kwenye faida kubwa muda wowote ule. Unaona, sisemi kwamba ufanye, maamuzi ni yako. Jukumu langu mimi ni kukuelekeza wewe kwamba kuna kitu kinaitwa flipping, ku add more position na watu wana take advantage na hicho kitu, lakini wengine wanapoteza, wengine wanaongeza. Kwa hiyo utachagua wewe. Mimi nimekuelekeza kwamba hichi kitu kipo, sijakuambia kwamba unatakiwa ufanye ama ni lazima ufanye. Hapana. Unaona, vitu vyote vinabaki mikononi mwako, wewe ndo una maamuzi 100% juu ya akaunti yako, uiendeshe vipi, uimanage vipi na ufanye vipi. Kwa hiyo mimi nimekuelekeza tu. Kwa hiyo narudia tena kwamba mimi sio financial advisor, na usichukulie kwamba haya mafundisho yangu kwamba ni mafundisho au ni maelekezo ya mtaalamu wa kiuchumi. Hapana, mimi nakupa experience ya kitu ambacho nimekifanya na nakifanya, lakini haina maana kwamba na wewe unatakiwa ukifanye. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya mafunzo, unatakiwa tu ujifunze bas, then utaamua wewe mwenyewe kama utaamua kufanya flipping, kama utaamua kutofanya flipping, it's all about you. Sema kwamba kuna msemo unasema it's you versus you, ni wewe dhidi ya wewe. Hakuna mtu ambaye anafanya maamuzi juu ya akaunti yako, ni wewe mwenyewe ndo unaamua maamuzi juu ya akaunti yako.